Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri sana, na hii ndo siri namba 1 ambayo haujawahi kuisikiliza popote, hujawahi kuambiwa na mtu yeyote. Ni kitu ambacho leo ukikiishi nakupa uhakika maisha yako hayatosumbuka na utakuwa mtu tajiri na mwenye mafanikio makubwa sana hapa duniani. Sasa topic ya leo inasema hivi kwamba siri hizi 4 zitakupa mafanikio ya haraka, utajiri wa haraka, na hizi hujawahi kuzisikiliza popote pale duniani. Siri ya kwanza kabisa ni kutafuta kwanza kuwa na nguvu isiyoonekana, yani secret power, God's power, God's protection. Watu wengi hapa duniani hawafanikiwi kwa sababu wamemweka mbali Mungu wao, hawamthamini Mungu wao, hawampi Mungu moyo wao, wameupa utajiri moyo, wameupa mafanikio moyo. Yaani vitu vya dunia vimewatawala sana kuliko nguvu za kimungu. Kumbuka, unapompa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yako, umetangaza rasmi kwamba pesa yangu italindwa na Mungu, chuma uleta haitokuwepo kwenye biashara yangu. Hali ya uharibifu, watu wanaoibia pesa bila kuona, bila kujua, hawatoweza kufanya jambo lolote. Lakini ukishindwa kujua haya mahesabu ni ngumu sana. Ndio maana kwenye kutafuta nguvu isiyoonekana ambayo italinda pesa yako, jali kutoa fungu la 10, toa sadaka. Unapokuwa unatoa sadaka, unatangaza rasmi kwamba pesa yangu, mafanikio yangu lazima yazalishwe, yaongezeke zaidi. Watu wengi wanahisi unapotoa sadaka kwamba hapo umepunguza, lakini unapotoa sadaka kidogo inawalinda wale wezi wa pesa yako ambao ni wengi sana, ambao huwaoni. Sasa leo anza kutafuta nguvu isiyoonekana kwanza, ili ukifanya biashara, ukitafuta pesa, ukifanya jambo lolote lisiweze kudhurika wala kuharibika kwa namna yoyote. Hii ni siri ambayo hujawahi kuambiwa na mtu, lakini leo nataka ujue na ifanyie kazi, na hakika utakuja kunipigia simu ukinipongeza. Lakini cha pili, usiogope mtu yeyote wala jambo lolote hapa duniani. Jaribu kila kitu, usijali vitisho vya watu kwamba huwezi ukafanikiwa, huwezi ukafika mbali, wakakukatisha tamaa. Sasa fanya hivi, geuza yale malengo yao ya kutaka kukuogopesha wala kukatisha tamaa kwa kufanya nini? Kuanza kidogo, kusevu, kutengeneza bajeti na kuishi maisha ya kutosikiliza maneno ya watu, bali kujiangalia wewe unataka nini, unataka kuwa mtu gani na unataka kuwa wapi mwaka ujao, mwezi ujao, wiki ijayo. Anza kusikiliza sauti yako ya ndani ambayo inakwambia utafanikiwa, utakuwa mtu bora, utakuwa mtu wa thamani. Ukiishi ile sauti ya ndani ambayo inakupa nguvu, hautoweza kusikia kelele za nje. Watu siku zote hapa duniani wanataka wakukatishe tamaa. Watu hapa duniani wanataka wakuone chini. Watu hapa duniani wanataka usifanikiwe. Watu hapa duniani wanataka ufilisike na usipige hatua. Sasa anza kwenda kinyume na malengo yao, anza kwenda kinyume na mipango yao, anza kwenda kinyume na mawazo juu yako ambayo ni hasi. Jitengenezee mawazo positive, hakika utafanikiwa sana hadi wewe mwenyewe ushangae. Lakini cha tatu ambacho nataka nikushauri ni siri ambayo inawezekana hujawahi kusikia popote na itakusaidia sana maisha yako yote, ni amua kutoka chini ya meza. Watu wengi hapa duniani wamefungiwa kwenye pipa fulani ambalo hauwezi wakapumua, hauwezi wakawa wabunifu, hauwezi wakawaza mambo makubwa ya thamani na ambayo yatawafanya wao watu bora, kwa sababu wamefungwa fikra, wamefungwa mawazo, wamefungwa hisia, wamefungwa akili zao. Zile kufungwa kule, inawezekana kuna watu waliwafunga au wao wenyewe walijifunga kwa sababu ya kujiwazia umaskini au kujiwazia mawazo negative ambayo hayawapi kipaumbele cha kufanikiwa. Sasa ili uweze kuondokana na yale mawazo negative, ili uweze kutoka kule chini ya meza, ili uweze kutoka kule ulikofungiwa, anza kufanya nini? Kwanza kabisa, anza kusevu pesa. Hata kama unapata kidogo, anza kuweka budget, anza kuweka akiba kidogo kidogo, tengeneza budget kwenye maisha yako, anza kuwekeza hata kidogo kidogo, anza kuvutia utajiri na mafanikio kwa kujitamkia mambo bora na ya thamani. Anza kusema mimi nitafanikiwa hata kama watu wasema sitofanikiwa, mimi nitakuwa bora hata kama watu wasema sitokuwa bora. Anza kusema mimi nitakuwa mtu mkuu hata kama watu wasema mimi sitokuwa mtu mkuu. Anza kusema leo, na hakika utakachokisema ndio kitakachotokea kwenye maisha yako.
Hapo nini ufanye? Acha kubeti, acha kucheza kamari, acha uzinzi, acha tabia mbaya zote zinazopoteza pesa yako, na hii kanuni itafanya kazi na utatoka chini ya meza leo leo, utobaki. Lakini cha nne na cha mwisho, usiwe na roho mbaya, usiwe ni mtu mwenye majuto, kisasi, ukaidi na mtu unayependa sifa sana hapa duniani. Ukiwa ni mtu ambaye una tabia mbovu kwenye maisha, hakika kufanikiwa kutasema mimi sikutaki. Utajiri utasema mimi huyu siwezi nikaenda kwake. Mambo mazuri atasema mimi huyu kwanza ajirekebisha. Sasa unapojirekebisha kwenye maisha yako, basi unavutia yale mambo mazuri ya thamani aje kwenye maisha yako. Kumbuka mvuto wa maisha yako juu ya utajiri, mvuto wa maisha yako juu ya mafanikio, mvuto wa maisha yako juu ya mambo bora na ya thamani yatakuja tu pale unapoacha kuwa ni mtu wa kupenda sifa, kwamba ufanye kitu eti watu wakuone. Unapokuwa ni mtu ambaye sio mwenye kiburi na majivuno. Kumbuka siku zote kiburi na majivuno hutangulia maanguko. Ukiwa ni mnyenyekevu, uko tayari kujifunza, uko tayari kusikiliza ushauri mzuri, uko tayari kupambana na kuwa na nidhamu ya pesa na nidhamu kwenye maisha yako, basi nakupa uhakika ni tiketi namba 1 ya kufanikiwa kuwa mtu bora na kuwa wa thamani hapa duniani. Kumbuka hizi siri, yawezekana hujawahi kuzisikiliza sehemu yoyote duniani. Anza leo kuzifanyia kazi. Nakupa uhakika ndani ya wiki moja maisha yako yatakuwa ya thamani sana. Asante sana and see you on the next lesson. Be a shining star.